Katika maeneo mengi barani Afrika, imani za watu zikidhihirika kwa jinsi wanavyoabudu. Japo namna za kuabudu hutofautiana, suala moja la kijamii limeunganisha waumini wa dini mbalimbali kaunti ya West Pokot. Alasiri katika kijiji cha Serum, kaunti ya West Pokot, Christopher Madio anahubiri neno kwa wafuasi wa dini ya Roho Mafuta Pole Afrika.
Kimarator
Tofauti na inavyotarajiwa kwa walimu wa dini, neno lake linalenga upangaji uzazi kwa wafuasi wa Mafuta Pole.
Ningependa tu kuambia wenye wana pengine wanasema dini pengine imeenda beyond its borders, kwamba dini inaingilia afya. Mungu anataka watu wake wakuwe na afya mzuri. Kuruto wakata rusa tukul emite kwalne.
Katika mafundisho yake, Madio huchagua vifungu vinavyofungamana na suala nyeti la upangaji uzazi.
Nilikuwa nikichukuanga kama part of the preaching. Nilikuwa nikiwahutubia birth spacing. Tukapata kujua kwamba kumbe tulikuwa tumesahau mila ambayo ilikuwa mzuri, kwa sababu siku hizi watoto wakizaa mwaka, baada ya mwaka mtoto anazaliwa, baada ya mwaka mtoto anazaliwa. Sasa tulipata kuona hapo haileti afya, hata watoto wenyewe kweli hawana sura.
Julius Mesikina na mke wake Veronica ni miongoni mwa familia zilizowafiki mafundisho haya. Wana watoto 8.
Hii nini masomo ilianza kuja, nikasema ingekuwa siku ile imeenda, hata ningezaa tatu. Nikasema Mungu, kama nimesema mbaya, fuata hii watoto unisamehe. Sasa hapo ukiona kweli ni ngumu. Ni ngumu kulisha, ni ngumu kusomesha. Na itakuwa ni dhambi kwa Mungu. Hata Biblia inasema usizae na wakuje wahangaike duniani.
Japo wao wameanza kutumia mafunzo kuchelewa, wanahisi ni mjadala mzuri wa kuendelezwa kanisani, ila tamaduni ni changamoto.
Yenyewe wakati huo sikuwa na kipimo. Kwa najua tu mtu ana oa alafu anazaa watoto wake wote wenye wangewezekana kuwa nao. Nilikuwa tu nikifikiria kweli kumbe nilikosea. Ingawaje tayari nilikuwa nimeingia kwenye hiyo mtego, lakini nilipoona sasa vile hiyo uzito ya hawa watoto wanane sahizi, ukikompare sahizi mambo ya elimu, mambo ya mavazi, mambo ya chakula, utaona ya kwamba nina uzito ambao kupata hao watoto kupata elimu. Kweli tukienda kwa rasilimali zangu mimi mwenyewe, tukifanya tu ukweli, haitaingia kwa hao watoto wote.
Kauli yake inaungwa mkono na Monica Julius mwenye umri wa miaka 29. Alikuwa na watoto 4 kabla ya kufahamu mbinu za kupanga uzazi. Sasa ana watoto 6.
Ifike ya nne nikagundua hii ni haraka. Ni haraka kabisa. Unakimbia wapi Monica? Nikagundua kabisa, nikakuwa sasa mtu mkubwa kidogo. Sasa nikagundua hii maneno nimeona sasa mbele. Nikizaa hivi hii watoto inaweza, siwezi kuwezesha hawa. Kwa sababu mwaka huu manguo, viatu, kusomesha mtoto. Sasa nikagundua wacha tunipange uzazi.
Na mzee alisemaje ulipomwambia unapanga uzazi?
Alisema tu hakuna ubaya. Mwaka huu anataka tupange uzazi. Hata yeye naye anaweza bali.
Sio dini ya Mafuta Pole pekee inayozingatia mjadala wa upangaji uzazi kanisani.
Mungu ameifanikisha siku hii.
Jumamosi asubuhi, Kasisi David Mogaka anaongoza ibada kanisani kwa waumini wa Sabato.
Yale mafundisho ambayo tumeleta kwenu juu ya kupanga uzazi.
Wakati huu waumini wanamsikiza bila kuona haya, lakini mwanzoni changamoto kuu ilikuwa kuwashawishi waumini kuwa upangaji uzazi unaambatana na neno la Mungu.
Biblia inatuonyesha vizuri kwamba miaka ya mtu kuishi ni miaka 70. Mwanzo ilikuwa na changamoto, lakini vile tulifundisha wakaanza kupata sababu, walielewa na wakaikubali.
Changamoto kama gani?
Changamoto moja ni kwamba wengi wanaona kwamba wanafaa kuzaa sababu Mungu alisema wazae. Hivyo ndivyo wengine wanafikiria. Lakini tukawa tunawafundisha kutoka kwa Biblia kwamba wale ambao waliambiwa wajaze dunia ni Adamu ndiye aliyopewa nafasi hiyo ya kwenda kujaza dunia, na yeye aliwazaa watoto wawili, mmoja alipokufa akaliplesiwa tena na mwingine. Kwa hivyo alizaa watatu na wasichana ambayo hesabu yao hatujapewa, lakini idadi ilikuwa kidogo. Pia tunawafundisha juu ya Ibrahimu. Ibrahimu pia aliambiwa azae kama nyota ya angani na pia kama mchanga wa bahari, lakini yeye alizaa na Sara mtoto moja na mtoto wa mchakazi pia moja.
Hata hivyo, kulikuwa na pingamizi zaidi ya suala hilo kuzungumziwa hadharani.
Wengine waliona kwamba hii maneno haitakikani kuongelewa kanisani, inafaa wamama watumwe hospitali waende kuongeleshwa huko. Lakini tulipowaeleza kwamba Mungu ni Mungu wa mpango, walielewa kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu na mpango, wakaelewa kwamba ni sawa.
Kanisa Katoliki halijaachwa nyuma kwenye mjadala huu, japo limefahamika kwa miaka mingi kwa kupinga mbinu za kisayansi. Makatekista wamechukua jukumu la kueneza ujumbe huku wakiwa makini kutokaidi amri za kanisa.
Kama kiongozi lazima niunge mkono hiyo mbinu ya natural family planning, kwa sababu pia ni mbinu mojawapo ya upangaji uzazi, na pia ninaunga zile zingine kwa sababu ya changamoto za kazi, sababu pia unaweza kuwa na waumini ambao labda bwana si Mkristo, mama ni Mkristo.
Haijakuwa rahisi kutoa mafunzo haya kwani baadhi ya waumini hawakuwaamini.
Watu ni kama walifikiria tumehasi kidogo sheria za kanisa.
Katika hali kutumia madawa ama kutumia ile mbinu za kisayansi, huwa kanisa hairuhusu.
Waumini wengine wakawa na ugumu wa kukubali mbinu moja tu ya kupanga uzazi kulingana na masharti ya kanisa, kwani walihisi mapadre na kanisa kwa jumla lina ubinafsi katika kuwapa uhuru wa kuchagua mbinu inayowafaa.
Tunaunga mkono ile mbinu ya kupanga uzazi kutumia ile natural ambayo ni Mwenyezi Mungu ndiye amepanga mambo haya yote, lakini ile mbinu ya kutumia labda dawa, ya kutumia labda CD, huwa mara mingi kama kanisa hatuliungi mkono. Hatuliungi mkono. Labda kama kuna dalili labda kiafya kwa mmoja wa wanandoa ikitokana na maagizo ya daktari, then tunakubaliana nalo.
Iwapo muumini wako atakuja kwambie, Father, mimi naona heri nitumie hizi mbinu za kisayansi, maana naona hii nyingine haijanifaidi, huwa unawapatia ushauri gani?
Yes. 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 Bia langu wanapokuja, jambo la kwanza ni kuwaulizia vile wanapoishi ama vile wanakaa pale nyumbani, na langu huwa na encourage tu kwamba waweze kujipanga, lakini kanisa iko na structure zake, kuna structure zimewekwa, na kama jimbo letu hili la Kitale tuna ile department ambayo ina deal na familia, wawili wa ndoa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba sisi ambao tuna huduma, tuna familia, tumetoka kwa familia na tunaelewa madhara ya haya. Kwa hivyo jambo hilo likitokea, tuna department ambayo ina deal na mambo ya family, huwa tunafundisha usipate watoto wengi. Hata mimi hujaribu kuambia hawa usipate watoto wengi, sababu utafanya blanda wakuwe wengi na wakuwe werevu, unapata sasa inakuwa kazi kwako. So sisi hatu encourage family planning ya kutumia madawa.
Licha ya changamoto hizo, kumekuwa na mabadiliko.
Sasa tunaona kwamba kanisa linaendelea vizuri kwa karibu kila jumuiya. Tuna mlezi ambayo anahakikisha kwamba watoto wanapata malezi mazuri na pia wamama pia wanaendelea kuwa na afya mzuri kwa njia ya uzazi.
Mradi huu wa shirika lisilo la serikali la World Vision ulianzishwa mwaka jana kaunti ya West Pokot, maeneo ya West Pokot Central na West Pokot South. Kulingana na takwimu za Kenya Demographic Health Survey mwaka 2014, idadi kubwa ya wasichana eneo hili huolewa mapema. Asilimia 28 ya wanawake katika kaunti hii huanza kupata watoto katika umri wa miaka 15 hadi 19. Asilimia 75 ya wanawake wamesikia kuhusu mbinu za kupanga uzazi, lakini ni asilimia 14 pekee wanaofanya hivyo. Wanaomeza tembe ni asilimia 0.7, sindano ni asilimia 9, implant asilimia 3.1, coil asilimia 0.2, kondomu asilimia 0 na mbinu za kiasili asilimia 0.9. Wasimamizi wa mradi huu wamefikia watu zaidi ya 18,000 kupitia wasimamizi wa dini tangu uanzishwe kaunti ya West Pokot mnamo Machi mwaka 2016.
Faith leaders are trusted members in their community. Second, they have membership that they trust them and they can agree to talk to them, they can do what they tell them. And also you realize that faith leaders is a church or a mosque or any other faith community is an institution that is permanently found in the community.
The challenges of penetrating to work with this team is initially we didn't involve the faith leaders, the church leaders, and it is only halfway when we could not progress that we invited the faith leaders. We had a meeting, and at the end we had a declaration from that meeting where the leaders of the church allowed the mwalimus and the tolis to teach their congregation about family planning, about healthy timing and spacing of pregnancies generally, together with immunization.
Kina mama waliofaidi mafunzo ya mradi huu wanausifu. Wanawake ambao wamekumbatia mbinu za kupanga uzazi wanajivunia muda zaidi wa kuweza kuendeleza shughuli zao zinazowajenga kiuchumi.
Akiniona sasa anasema, "Hey, hata wewe Monica umefaulu sana. Umefaulu. Unaweza lima shamba yako kwa muda yenye watu wanatakana ulime. Ukizaa sasa miezi 4 ama miezi 3, unalima saa ngapi? Na mtoto hakuna shule na watoto bado wadogo. Hakuna mwenye anakusaidia."
Umesikia juu ya family planning?
Wahudumu wa afya wanafurahishwa na jinsi kina mama walio mjini wanajitokeza wenyewe kutaka hamasisho kuhusu mbinu za kupanga uzazi. Tembe za kila siku, sindano, implant na coil ni baadhi ya mbinu ambazo hutolewa bila malipo katika hospitali zote za umma. Baadhi ya faida za huduma ya uzazi ya bure inayosimamiwa na serikali. Wasioamini mbinu za kisayansi pia hupata mafunzo yao. Katekista Kibet ni mmoja wa waliochukua hatua zaidi kuhakikisha anaunga mkono upangaji uzazi bila kukaidi masharti ya Kanisa Katoliki.
Nilishauriwa na daktari yule kwamba mpe mama nafasi ya kubreastfeed mtoto, kunyonyesha mtoto kila mara, na hiyo ilitupatia miaka 2 bila kupata yule wa pili. Na kabla hatujapata huyo, pia nilienda kozi ya kuweza kutumia another natural family planning ambayo tunatumia PIDS, sako ya mama ilitusaidia.
Mbinu hiyo ni ya kutumia shanga kama hii ambapo mke na mume wanahesabu siku za mwezi na kuepuka kufanya mapenzi siku ambazo kuna uwezekano mkubwa wa mke kushika mimba. Hata hivyo, walio mashinani huhitaji ushawishi mkubwa kuanza kuzitumia.
Sometimes it inanilazimu ni waonyeshe ya kwamba angalia hata mimi nimeweka na mnaona nafanya kazi yangu vizuri. They believe like ukifanya family planning huwezi fanya kazi, utakuwa una bleed. Hizo misconception. Sasa sometimes inabidi tu nimuonyeshe mpaka mimi mwenyewe nitoe nionyeshe mtu, angalia mimi nimeweka hii na haina shida, itakusaidia.
Lakini imani potovu huwaogopesha wengi.
Kuna mama tu ukimuona tu namuona ni mama amefika mwaka 40.
Na unamwona tu ako na mtoto mdogo, unamwambia sasa hii mama, Mungu alikubariki ukazaa huyu. Wajakwe huyu wa mwisho hata wametosha kidogo, sababu iko hatari kwa huu umri wako kwenye umefika. Anakuambia mimi bado, kama huu wengine nilizaa vizuri, sasa yeye bado hawajatosha. Na unataka mzee aende kutafuta bibi mwingine. So they fear. Despite the age, hawajapata practically ya kwamba above 35 years then hawawezi jifungua. Yani wanaamini tu bora hajapata shida, atajifungua tu mpaka siku yenye anapata shida, pengine ndiye anaweza kubali.
Wakati wako tu bila shida bila nini, watoto wana raha wenyewe. Lakini wasipopata needs yao ndio mbaya, itakuwa mbaya. Lakini kama wako na needs yao hamna shida.
Watu wamekimbia kwa nyumbani kwanza, wazee wametoka nyumbani kwa school fees. Anawachia wa mama nyumbani, sauri yako kana watoto yako. Hii mama na sasa hii wachia watoto yake. Anakuambia sasa mzito ni ya mama. Wazee wanapenda Uganda. Mama anabaki peke yake. Ndio wazee sasa saa hii wamefurahi sana.
Pia hali ya barabara za kuelekea hospitalini au vituo vya afya kupata huduma za uzazi ni sababu nyingine inayowazuia wanawake kukubali kabisa kupanga uzazi.
Zahanati ni moja, haijakamilika, hatuna dawa. Na wakati nilishuhudia huyu mama msichana, mtoto msichana huyu, hakutolewa tu pale creche, lakini alitolewa mahali inaitwa Chewarany. Pale gari, pikipiki, punda haingii. Hali ya mawasiliano hamuna. So vile mnasema kwamba pia tuongezee mambo ya scientific, it will be difficult, tutaua wengi.
Mbali na hilo, hamasisho kuhusu nafasi ambayo mwanamke anapaswa kujipa baada ya kupoteza mtoto imekumbwa na changamoto zake.
Kwa mfano nilikuwa na mama mwenye alikuwa amepata miscarriage, si muda kitambo, ilikuwa mwezi wa 8. Later on nikamuadvise kama anaweza fanya family planning cause kuna uwezekano tena apate 13 miscarriage. Akasema hataki kufanya family planning sababu anataka kwenda kuzaa watoto wengine baadaye. Ameambiwa watu wa family planning wanataka Wapokot wasijaane na wanataka watu wasizae watoto. So she denied it completely to a point that I had to involve the husband. So the husband was for family planning, but the woman was not for family planning. And remember, she was delivered, that was a miscarriage after having 13 kids.
Alikuwa na miezi ngapi? Ilikuwa
Scholar Chesang anatuelekeza katika kaburi la mtoto wake mchanga. Alimpoteza mtoto wake wa pili kwa kukosa huduma za afya wakati unaofaa alipofikisha muda wa kujifungua,
Ilikuwa Thursday the last week. Hii ni wiki ya pili Thursday. Nilienda tu Chepareria kama normal, niko normal. Nikafika huko nikafanya shopping yangu, kurudi nyumbani, nikakuja kupika, tukalala. Kufikia saa 4 ya usiku, nikahisi kutoka nje kama ni kwenda kojo na kurudi ndani, kufika ndani kurudi nje, nikashuku si mzuri.
ili familia yake iwe bora.
5 years kabla ya kupata mtoto na mmepoteza huyu.
Kwa kungoja hadi wafikishe umri wa miaka 18 kabla ya kupata mimba ya kwanza. Lakini hilo lina changamoto zake.
Nilikuwa na msichana, kamsichana kalikuwa class 6, akawa ameaja shule, akakuja akaniambia nataka unipime kama niko na mimba. Nikamuuliza wewe, umeenda kuruka utapata mimba tena, unataka kupata mimba? Akaniambia hapana, sio hivyo. Kuna mwenye anataka kunioa lakini anataka kuhakikiza kama niko na mimba kwanza.
Juhudi za hamasisho pia zimepigwa jeki na wanasiasa eneo hili. Kwa sasa shirika lisilo la serikali la World Vision linapanga kufikia wanawake 25,000 katika muda wa miaka miwili tangu waanze mpango huu Machi mwaka 2016 katika kaunti hii pekee. Aidha, wana maazimio ya mradi huu kujumuisha kaunti na dini nyinginezo katika miezi ijayo. Na huku waumini wakizidi kuabudu kwa namna wanayoelewa, uwezo wa kujadili masuala ya uzazi kanisani umefungua milango ya kuimarisha jamii, haswa afya ya watoto na kina mama. Mashirima Kapombe, KTN News.